So fantastic music.
Mi naamini nyie ni wazima wa afya. Mnaonaje tukiongea kuhusu bima ya afya? Kwa msiojua, msio na shaka na hili, tuanzie hapo. Bima afya ni nini? Ni mfumo wa kujiunga kwa hiari au lazima unaomuhakikishia mwanachama kugharamiwa gharama zote zinazojitokeza katika kupata huduma za kiafya anapokwenda. Mfano kumwona dokta na kupimwa au kupewa dawa pamoja na kutibiwa. Ni kama mkataba unaoingiwa na pande mbili, anayetaka na mtoa huduma kupitia taasisi au mifuko inaunganisha pande zote. Sa mshanipata wote. Mara nyingi bima afya hujumuishwa kwenye makato nayoyatoa mwajiri malipo yafanyikapo kwa watu walioajiri au wafanyakazi. Na kuna bima zile za watu binafsi, wazee na wasiojiweza, wajawazito na wengine wenye mahitaji maalum na wanafunzi vile vile. Watu huchagua hizi taasisi au mifuko kulingana na aina, viwango, mwisho bima inapokava. Maana hii mifuko inatofautiana. Tanzania NHIF ndo inatumiwa sana. Kuna STRATEGIS, AAR na Metropolitan. Vyema mwanachama angepata elimu ya kutosha kuhusu huduma, viwango na mipaka kabla ya kujiunga na mfuko anaotaka. Kiukweli kuna ulazima wa fasta kila mwananchi kuwa na bima ya afya. Kuna muda maradhi na kukuta hauna pesa, lakini ukiwa na bima utatibiwa bila kesh, na hata wenye pesa inaweza isitoshe, ila wenye bima watakava vitu vyote. Hutokatisha matibabu wala kungoja, utatibiwa bure mpaka utakapopona, tena kwa huduma bora, hospitali za uhakika, bila hofu ya gharama, vipimo na kadhalika. Watu wengi hawana pesa ya dharura, bima ndo mkombozi, tawabeba wakiugua. Asante kwa vingi na vya msingi vile vile. Hebu tuambie sasa nini kifanyike? Watu wapewe elimu ya kutosha, wajue kwa nini bima sio kitu cha kukosa. Kuanzia mijini hadi vijiji ndani ndani, zifanyike kampeni katika uhamasishaji, na mashirika ya bima yaweke bei rafiki, watu wa kila hali watokee kwa wingi. Au bima zipangwe kwa madaraja, mtu akate kulingana na kipato anachopata. Pia njia za malipo inabidi ziwe rahisi, na wateja popote walipo wafikiwe kirahisi, na hospitali zinazopokea bima zifundishwe, sio akija mwenye hela mwenye bima asubirishwe. Hii ipo sana na nimeshashuhudia. Hudumieni wateja sawa na muache wa ujinga. Bima inasaidia sana kwa mtu wa chini kama wewe na mimi, au sio? Mwajiriwa na wewe uliojiajiri. Ukiwa na bima utatibiwa haraka na mapema bila kujali una fedha au hauna, kwa sababu wao watakuja kukata baada ya kipindi cha muda fulani. Kwa hiyo watu wajiunge na bima, na pia serikali ihimize watu wajiunge na bima na mashirika ya bima yaongezeke, kwa sababu ni chanzo kizuri pia cha mapato kwa serikali yetu hii adhimu. Kwa hiyo bima ni ya faida pote pote, mtoaji na mpokeaji, serikali na mwananchi. Tujiunge na bima. Na hii ni Shule na Shule, Micshariki. Yeah.